Habari wa Tanzania, kwa majina naitwa Victoria. Mimi yule binti ambaye nilifanya interview nikidai kwamba nafanya mapenzi na nyoka. Ile haikuwa ni kweli, kwa hiyo naomba nikiri. Pia napenda kuomba radhi kwa Watanzania wote na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania niweze kusamehewa kwa sababu pia nilitumia maneno ambayo hayapo kimaadili kwa jamii na Kitanzania pia.
Ulikuwa unamchezea
Naomba radhi sana kwa sababu niliyoyaongea hayana ukweli wowote, wala mimi sifanyi mapenzi na nyoka. Nilifanya vile nikiamini ni sanaa, lakini kumbe naenda kupotosha watoto wadogo, kuna watu wazima, kuna waliokaliwa na dini.
bado yuko online.
Kwa hiyo ningeomba radhi, nisamehe sana Watanzania.
Wewe pamoja na wote ambao wanatengeneza maudhui wanayapakia kwenye mitandao ya kijamii eti kwamba wao wana vipaji sana, bila kuzingatia kwamba kile ni chakula umewapelekea watu wakione, wakisikilize, watu wa makundi mbalimbali, wadogo kwa wakubwa, na heshima zao. Mnatuharibia jamii. Mwingine anaimba wimbo huu wa hovyo kabisa, anajua kabisa ni wa hovyo. Tunatengeneza jamii ya hovyo. Mwingine anaongea mambo ya hovyo, anaigiza mambo ya hovyo, hana kibali cha kuigiza, hajasomea taaluma hiyo, anayapakia. Nyinyi nawaambia hivi, Watanzania wamechoka na mmomonyoko wa maadili. Kama ulifuatilia hotuba yangu bungeni, Watanzania wamechoka na mambo ya mmomonyoko wa maadili yanayotengenezwa na wao wenyewe, lakini wanayapakia huko. Mnatuharibia watoto. Tanzania hii ina watu wenye heshima zao na staha zao. Tanzania hii ina watoto wadogo wanaotakiwa kukua kwenye misingi mizuri, wafikie umri mliofikia nyinyi. Tanzania hii ina wacha Mungu. Msijione tu kwamba ni nyinyi kwa sababu mmenunua simu za kisasa, unakwenda unalitengeneza huko jambo, unalipakia kwenye simu za kisasa hizo, unalisambaza. Wewe sijui unapata faida gani, sijui unalipwa hela, sijui unatengeneza soko gani. Ni kinyume na sheria.